Wa magazeti, makinika mapema.
Zikiwa zimesalia dakika 11 kabla ya saa 1 asubuhi. Asante sana kwa kuichagua Jambo Kenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti haraka upesi. Mie ni MelodySinzore. Gazeti la The Standard lasemaje? Raila hits back as Ruto woos Kisumu. Leaders allied to ODM ask the deputy president to be ready for opposition benches after next year's election. Sasa naibu rais William Ruto yuko katika eneo la Kisumu, yuko katika eneo la Nyanza, amepeleka siasa zake kule. Unaambiwa kwamba atakuwa kule kwa siku 3. Katika ukurasa wa 5 na wa 6 gazeti la The Standard unaambiwa kwamba naibu rais William Ruto atakuwa yuko eneo la Nyanza kwa muda wa siku 3 na kule amezungumza. Lakini sasa wanaomuunga mkono Raila Amolo Odinga wa chama cha ODM wamemwambia hata anajidanganya tu, yani kwamba anapoteza muda na rasilimali, asubiri tu atakuwa kule kwa opposition. Alipokwenda Kisumu alisema nini naibu rais William Ruto? Sikia. Handshake betrayed our dream, Ruto tells Raila tough. Handshake betrayed our dream, Ruto tells Raila tough. Amekwenda kule na akasema hivyo hivyo. Ukurasa wa 5. Katika ukurasa wa 4 gazeti la The Standard, msikilizaji. Sasa hapa Nairobi hapa kwa muda mwingi hatukuwa na governor. Kananu set to be sworn in as city's third governor this week. Mahakama ya upeo imeruhusu kwamba Ann Kananu apatiwe nafasi ya kuiongoza kaunti hii kama governor. Atakuwa gavana wetu hapa Nairobi. Amekwepo kwepo. Sonko alikuwa amepeleka kesi yake kule kwenye mahakama ya upeo akitaka labda yeye sijui bado kesi yake iangaliwe kwa undani zaidi, lakini mahakama ya upeo ikatupilia mbali, na sasa hivi tunasubiri muda wowote, wakati wowote Ann Kananu atahapishwa na kufanyika gavana wa Nairobi. So watafanya kazi na Major General Badi aje NMS. Unajua size ipo, tuko chini ya NMS. Sasa sijui kama ndo tutarudishwa sasa kwa county government ama NMS itaendelea tu alafu Kananu atakuwa pembeni, sijui. Nitaomba ushauri Lincoln Njogu, sijui leo utaweza kunisaidia. Akiwa sworn in inasemekanaje, itakuwaje? Tutakuwa na Kananu na pia tuwe na Major General Badi? Lincoln atanijibu kwa WhatsApp. Katika ukurasa wa 8 gazeti la The Standard, final blow BBI sasa itakuwa inasikizwa tena, hiyo kesi ya BBI itakuwa inasikizwa tena baadaye mwakani, next year Januari. Hiyo hiyo mahakama ya upeo imesema kwamba itatenga muda wa siku ambazo sasa wale ambao wanaunga mkono BBI wataingia kotini, wale ambao hawaungi mkono BBI wataingia kotini tena, watakwenda kule kuvuana jasho na kutoana jasho, alafu uamuzi wa mwisho kabisa utatolewa. Final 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 verdict itatolewa baadaye Januari. Kwa hivyo kama ulikuwa unafikiria kwamba ati sijui BBI tulimalizana nayo, bado kidogo hadi Januari. Tusubiri Januari ndio tupata kuelewa kabisa BBI imeishia vipi. Gazeti la Daily Nation, wow, wameweka picha ya kupendeza ya Mama Ida Odinga. Ni mama ambaye si muda mwingi utampata kwa vyombo vya habari. My ties with Rachel Ruto. My ties with Rachel Ruto. Uhusiano wake na Mama Rachel Ruto. Taarifa kikamilifu ni katika ukurasa wa 7. Amezungumza kuhusu uhusiano wake na mke wa naibu wa rais William Ruto. Inapendeza sana. Haya, kuna watu ambao wataumia. Gazeti ni la Daily Nation, ukurasa wa nyuma kabisa, back page. Beer bodaboda cost up as tax is adjusted. Wapenda kinywaji, huwa inaitwa kamnyweso. Wapenda kamnyweso hawa wa kusababisha na wana bodaboda. Sasa hapo unaambiwa kwamba bei itaongezwa. Kazi ipo. Tax inaongezwa na bei itaongezwa. Kwa hiyo wewe mwenye bodaboda yako na wewe mwenye kupenda two for the road, huwa unasema one for the road ama two for the road? Two for the road or one for the road. Hapo hapo jua kwamba bei inaongezwa karibuni. Ripoti hiyo ya BBI bado inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation. Taarifa bado ni hizo hizo tu. Tusubiri Januari. Uchovu walemaza kampeni za Oka. Hizo ndio taarifa ambazo zimepewa kipaumbele Taifa Leo. Uchovu walemaza kampeni za Oka. Mlikuwa mnauliza Musalia Mudavadi ako wapi, mbona hatumsikisikii? Alisema yuko sawa. Sasa wamechoka kina nani?
Okay, sio mimi, ni Taifa Leo. Huku kwenye Taifa Leo ukurasa wa 9 hakuna dondoo. Kwa msinimalize tafadhali, msinimalize kabisa. Siku nyingi huwa nawaambia utamu wa Taifa Leo ni dondoo. Hakuna jana na leo hakuna. Jipatie nakala ya kwako inayokupendeza usome taarifa zingine nyingi.